Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako na milioni 1 kwa ajili ya umpendaye.
Yes, time ya updates za town. Mimi naitwa Danzo na hii hapa ni SamMisago Updates. Kundi la WCB Wasafi linaundwa na wasanii sita, yani Diamond Platnumz mwenyewe ambaye ndo CEO, Rayvanny, Harmonize, Lava Lava, Mbosso pamoja na Queen Darleen. Lakini pia Diamond ameonekana akifanya kazi mbili pamoja na Harmonize, ile ngoma ya Bado ambayo ilikuwa ni Harmonize featuring Diamond, na hii hapa ngoma ambayo ilikuwa inafahamika kama Kwangwaru kwa mwaka 2018 imefanya poa sana pia, ambayo ni Harmonize featuring Diamond Platnumz. Mbali na hivyo pia Diamond amewahi kufanya kazi pia na Lava Lava pamoja na Mbosso kwenye ngoma yao ile ambayo inafahamika kama Jibebe. Aside it pia amefanya kazi tofauti tofauti na Rayvanny, msanii wake pia ambaye anaonekana kuwa anapendwa sana pia na Diamond according to mashabiki wanavyodai. Lakini kumekuwa kuna ushindani mkubwa sana pale ambapo Diamond anakutana na Harmonize kwenye ngoma moja ama kwenye video moja. Sometimes wanashindana hata mavazi, swag na venye ambavyo wanaweza kuweka viburudisho kwenye ngoma zao. Aside it pia kama wewe ni mfuatiliaji wa page ya Harmonize utagundua kuwa amekuwa so busy sana aki advertise kuhusiana na EP yake ambayo inafahamika kama Afro Bongo, ambapo humu ndani alitusanua kwamba yupo msanii kutokea Nigeria ambaye anafahamika kama Burna Boy. Sasa kitu ambacho ni kikubwa zaidi ni kwamba Harmonize amesurrender, amekubali kwamba Diamond ni mkali, na hii hapa inakuja baada ya Diamond Platnumz kupost moja kati ya cover ambayo imeandikwa Afro Bongo EP, ikiwa kwamba ni moja kati ya ngoma ambazo zinapatikana kwenye EP ya Harmonize, ambapo humu ndani amemshirikisha Burna Boy pamoja na Diamond Platnumz, ambapo Diamond baada ya kupost hiyo cover akaisindikiza na caption ambayo inasomeka "Who is ready for this? Actually everybody is ready." Uongo? Kweli, but kinacho trend ni kwamba baada ya kupostiwa hicho kitu kuna Diamond Platnumz, Harmonize alikuja akadrop kwenye comment na kuandika. Kwanza aliweka vi-emoji vya moto kuashiria kwamba ile pale ni fire, lakini pia akaandika ukishajua kuwa umekalisha watu. Hii ikiwa kwa wasoma comments wengi sana wamekuwa wakitafsiri kwamba pengine Harmonize amekubaliana na swala la kuwa kwenye ngoma ambayo amemshirikisha Diamond ambayo inapatikana kwenye EP yake, pia amekubali kwamba Diamond humu ndani amewakalisha. Nani yuko tayari kwa ajili ya hii ngoma? Najua watakuwa ni watu wengi sana, lakini ili kuendelea kupata update zote, you just make sure unabonyeza hicho kitufe kilichoandikwa subscribe hapo chini na unatembelea fanpage zetu za Instagram, Facebook @SamMisago na Twitter ni ile ya SamMisago TV. Mimi naitwa Danzo, the only man ambaye anaku update every day, and this is SamMisago Updates.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.